Ndiyo, katika sehemu hii tutaangalia imani itokayo ndani ya neno la Mungu. Na tutafanya hivyo kwa sababu tunahitaji kujifunza mapenzi ya Mungu kusudi tujue nini yeye anachokitaka. Ngoja tuangalie Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 12. 3 na mstari wa 12. Tuone inasemaje. Inasema, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala. Na tunajua kwamba Eva alisema kwamba nyoka kanidanganya. Kuna mtindo wa kibinadamu ambayo inatufanya tujaribu kujitetea na kutafuta kosa sehemu nyingine wakati mambo hayaendi kama tulivyokusudia. Na hata wakati imani yetu haifanyi kazi, ni rahisi sana kuangukia katika kwanza kulaumu au kusingizia au kutoa sababu mbalimbali za imani kutokufanya kazi. Sema labda Mungu hakupenda yule mtu apone wakati tunamwombea, au tasema labda yule mtu ana dhambi fulani ambayo inazuia, labda ni hiki, labda ni hiki, labda ni hiki, labda ni hiki. Na mara nyingi tunakimbilia hizo sababu kabla au kirahisi kuliko kutafuta kumjua Mungu kiukweli na kusoma neno lake. Ile imani ambayo inatakiwa, ile imani ya kimungu ijae ndani yetu. Na hapo nafikiri sote, mimi nikiwa mmoja wapo nakubali, ni rahisi sana kutafuta sababu za ule muujiza kutokufanyika. Tunaambiwa katika neno la Mungu tuombe kwa imani. Na imani inafanya kazi pale ambapo mapenzi ya Mungu yanafahamika. Ndio maana tunahitaji au tuseme tunalazimika kufahamu mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kimsingi anatutakia mema. Hiyo ni kimsingi. Saa nyingine utasema, hivi ninaweza nikamwomba Mungu niweze kuvaa vizuri au nipate sehemu ya kukaa? Mbona hiyo si ombi takatifu sana, ni inahusu mwili. Mapenzi ya Mungu yanakuhusu wewe kikamilifu. Ni kweli huwezi ukamwomba Mungu amuue mtu kwa sababu hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana neno la Mungu inasema usiue. Kuna mambo ambayo labda tunaweza tukajidanganya tukaenda kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Lakini kimsingi Mungu anatutakia mema. Na kwa vile anatutakia mema, kama mtu ni mgonjwa, ni mapenzi ya Mungu apone. Tunahitaji ndio, si wote wanaopona, hiyo tunajua. Wengi wanaombewa na hawaponi, na wakati mwingine sisi tunashindwa kuelezea ni kwa nini. Na mimi nafikiri tunahitaji kuacha kutafuta zile sababu kwa Mungu, kwa yule mtu. Tunahitaji kujiuliza kwa nini imani haikufanya kazi ndani yangu leo. Ni kweli imani inahitaji mpokeaji awe na imani, na yule anayeomba awe na imani. Mungu hatuwezi tukamtilia mashaka. Tatizo mara nyingi liko kwetu. Kwa hiyo wakati mambo hayaendi kama tunavyokusudia, tatizo liko kwetu, haliko kwa Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi tunahitaji kubadilika kusudi imani iweze kufanya kazi kama Mungu alivyokusudia. Na ninaposema hivyo, sio kwamba wewe na mimi tusikie hukumu kwa sababu mambo hayaendi. Ni kwamba tunahitaji taratibu kuwa na ile hamu ya kumjua Mungu na kujiendeleza katika imani yetu kusudi hayo mambo yaanze kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 hadi ya 8 tunasoma hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilichochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo hapa neno linasema kwamba Mungu hawezi akatunyima tunapomuomba. Kwa hiyo tatizo haliko kwa Mungu, lakini tunaona tatizo linaweza likawa kwetu. Tunaambiwa kwamba tuombe kwa imani bila shaka. Tusiwe na shaka yoyote tunapoomba. Na nafikiri hapo ndiyo tatizo lilio kubwa kwetu. At least hivyo ndivyo kwangu. Mara nyingi ninaweza nikamwomba Mungu, ninajua neno lake linasema kwamba anapenda kunisaidia katika hilo kitu. Hiyo ninajua kwa uhakika. Kwa hiyo neno la Mungu linaniambia unaweza ukaomba juu ya hiyo kitu na Mungu anapenda kukusaidia kitu. Sasa mimi ninapoomba, ninaweza nikaomba Mungu, ninapenda unisaidie na hiyo kitu, lakini sijui kama utafanya. Huu ni ukweli, ni ukweli wangu, kwa sababu saa nyingine kwa kweli sijui kama atafanya, ingawa evidence zote, kila kitu, neno la Mungu, yani kila kitu kwa sehemu ya Mungu inaongea lugha moja, atafanya. Mashaka yangu inakuwa atanifanyia mimi hivyo kweli? Labda najisikia sistahili, labda ni mashaka tu kwamba kweli Mungu anahusika na mambo kama hayo. Na hiyo ni sehemu ambayo tunahitaji kushughulikia. Halafu kuna ile sehemu ya wimbi kwenda huku na huku, huku na huku. Tunapomuomba Mungu, hatuwezi tukamwomba hivi leo halafu hivi kesho. Leo nataka Land Rover, kesho nataka Toyota. Naomba pikipiki leo. Yaani hatuwezi tukawa tunayumba yumba katika mawazo yetu. Tunahitaji kumuomba Mungu kwanza atufunulie ni nini, hasa kwenye masuala makubwa makubwa. Tuweze kufahamu ni tuende vipi katika maisha yetu. Halafu tunakwenda kuomba. Kuna wakati tunahisi kwamba Mungu yupo pamoja yetu katika mawazo yetu, na pia ile imani kidogo inakuwa ni rahisi kuwa nayo tunapoomba. Hatuwezi tukawa tunaomba, Mungu ninataka niwe dereva. Mungu nisaidie niweze kupata kuwa dereva. Kesho yake unakutana na daktari. Oh Mungu, nataka niwe daktari. Kwa hiyo naomba Mungu, unakemea, unafunga na kuomba, unataka uwe daktari. Ghafla unakutana na mtu mwingine na unavutiwa na kazi anayoifanya, unaanza kumwomba. Unakuwa kama wimbi ambaye haina msimamo. Omba Mungu akuonyeshe, halafu naenda ukaomba upate ile kitu. Hiyo ni kama wimbi, na bila shaka mifano yangu kidogo labda sio mazuri sana, lakini unaweza ukanielewa. Ni kwamba katika akili zetu saa nyingine tunamuomba Mungu hiki leo, hiki kesho. Labda kama wewe ni kijana unataka kuoa, uwe ni msichana au mvulana, halafu unapoona mtu ambaye unasema labda huyu ningeolewa naye, huyu ningemuoa, unamuomba Mungu. Alafu kwa bahati mbaya unatembea kidogo tena unaona mwingine, unaanza kumuomba Mungu, huyu ndio anafaa. Nafikiri mnaweza kanielewa kuwa kama wimbi ni kwamba huna msimamo katika mambo yako. Ni kwa sababu hujaanza kwa Mungu na kumuomba yeye akuonyeshe ni nini katika maisha yako ambayo anataka, yani yeye anataka kukudirect sehemu gani. Kwa upande wa kuombea wagonjwa ni tofauti. Pale bila shaka kwa sehemu kubwa ni mashaka au wasiwasi fulani kwamba labda haitatendeka. Kwa sababu pale tunajua kwamba ni mapenzi ya Mungu wote wote wa na uzima. Lakini kwa upande mwingine tuseme haya matatizo ya kila siku ndani ya maisha, uchaguzi mbalimbali tunaifanya, pale ni rahisi kwa wimbi au tanga, unakwenda mara huku mara huku, inategemea upepo unavumaje. Kwa hiyo neno hili katika Yakobo ni nzuri kwetu kwa sababu inatuonyesha tatizo ambayo inawezekana ikawepo ndani ya maisha yetu. Na unajua kazi ya kwanza wakati tunahitaji kutatua tatizo ni kugundua tatizo lenyewe. Na neno hili linatuonyesha sana tatizo ambalo linaweza likakuwepo. Kuna mashaka na kuna ile ya kutokuwa na msimamo. Kwa upande wa Mungu pia inasema kwamba yeye hakemei naye anatoa. Ulipookoka ulipokea wokovu kwa imani. Sasa unahitaji kuishi kwa imani.
Imani itokayo ndani ya neno la Mungu. Sehemu moja ni kwamba tunahitaji kujifunza jinsi Mungu alivyo kwa kupitia neno lake, kusoma neno lake. Kwa hiyo tukianza kufanya hivyo, mimi ninaweza nikakwambia kwamba Mungu ni upendo, lakini wewe mwenyewe kama Mkristo unahitaji kuhakikisha na kusoma neno la Mungu mpaka wewe mwenyewe ndani yako ukweli wa kwamba Mungu ni upendo inatua ndani yako. Sio kwamba unaambiwa tu na mhubiri au mwalimu au mtu fulani, Mungu ni hivi, Mungu ni hivi, Mungu ni hivi. Ni sawa. Lakini unahitaji wewe mwenyewe kusoma Biblia yako, kukaa na Mungu mpaka mambo haya yatue ndani yako. Na hiyo ni kazi ambayo Wakristo wengi hawapendi kufanya, au sijui hawafanyi tu. Mimi ninakutana na watu wengi sana. Nadhani sio wewe, kwa sababu kama unasikiliza hii sio wewe. Ninawaambia kwamba mimi nafundisha masomo ya Biblia. Wanasema ningependa sana kusoma. Unapanga nao, huwaoni tena. Watu wengi ni wavivu sana katika kujifunza neno la Mungu na kujifunza juu ya jinsi Mungu alivyo. Lakini ni wakati unajifunza mwenyewe, sio unaambiwa. Unahitaji kusoma mwenyewe, kuhakikisha mwenyewe lile neno lianze kufanya kazi ndani yako wewe kwa jitihada zako. Ndio maana mimi ninaona ni muhimu sana kujiendeleza katika neno la Mungu kwa kusoma Biblia mwenyewe, kwa kupitia masomo ya Biblia mwenyewe, kusudi ile hali wewe mwenyewe uweze kufahamu na kuelewa neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo tunajifunza Mungu alivyo kwa kustadi neno lake. Mara nyingi tunapohisi kwamba labda mimi sistahili kufaulu wakati ninaomba waombea wagonjwa, au labda mimi sistahili kupewa kitu ambayo ninaona kwamba ninahitaji kweli, lakini ni kama naomba na sikipati. Ni kwa sababu tuna mtazamo mbaya juu ya Mungu na juu ya hukumu na ufahamu wa hukumu wa Mungu. Ni kwamba hatumjui Mungu vizuri. Lakini pia saa nyingine ni kwa sababu tunamsikiliza shetani na mawazo ya kidunia, na hiyo inatupatia yale mashaka. Tukisoma katika Ufunuo 12 na mwisho wa mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Maana hiyo ni kwamba shetani yuko hapa kwetu. Biblia inasema kwamba yeye ni mtawala wa ulimwengu. Kwa sababu ameshuka chini, ana hasira yake ni kubwa. Kwa hiyo yeye anatafuta kila mbinu ya kuingiza mashaka ndani ya maisha yako kusudi imani isifanye kazi ndani yako. Na yeye ni sehemu kubwa ya Wakristo kutokuwa na ile nia ya kujifunza zaidi juu ya neno la Mungu, kufanya priority ya kazi na uchumi kuliko kujifunza juu ya Mungu. Kuna mambo mengi ambayo dunia au shetani ina influence kusudi watu wapoe au wasifikie katika ile hali halisi ya Ukristo ambayo Mungu amekusudia kwao. Na shetani kwa kawaida yake anapenda kupindisha ukweli, hata neno la Mungu. Kwa njia hiyo anajaribu kutumia neno la Mungu kwa kutushtaki na kutuhukumu. Ni muhimu sana kukumbuka kwamba shetani si hakimu halali. Unakumbuka tukirudi bustani wa Edeni, unakumbuka kwamba shetani alimuuliza Eva, walikuwa wakiongea, na shetani alisema kwamba Mungu alikuambia kwamba hamruhusiwi kula matunda. Ndo shetani anaanza kuingia kwa njia tofauti sana. Eva akamwambia hapana, ni tunda moja tu ambayo haturuhusiwi kula. Mbona maana yake sasa anasema ndio alikataa msile matunda. Unaona, ni kama vile ni jambo moja ambaye Mungu amesema hii msiguse. Shetani akaifanya kama kitu general, yani kitu inayohusu kila kitu moja kwa moja. Na hiyo ni njia moja ya kuanza kuchanganya mawazo ya mtu.
Alafu Eva, maongezi yakaendelea pale. Eva anakuambia Mungu alisema ile mti kwa sababu ina nguvu special, kwa hiyo hatuwezi tukaila. Shetani akasema hapana, hii haiwezekani. Itakuwa hivi kweli? Itakuwa kweli Mungu hapendi ninyi mpate kufahamu hiyo? Unaona sasa Mungu ni mwema. Si ni ajabu, si angependa nifahamu. Unaona jinsi anavyoanza kutengeneza njia ya kubadili au kuchanganya mawazo ya mtu mpaka anaingia line. Na vivyo hivyo hata katika maisha yetu mara nyingi shetani anajaribu kupindisha ukweli kidogo, halafu anabadilisha na anabadilisha, kisha kitu ambayo inaonekana kwamba ni neno la Mungu kumbe ni udanganyifu mtupu wa shetani. Kwa hiyo tunahitaji kukaa chonjo sana na tunahitaji sana kujifunza wenyewe juu ya neno la Mungu, kusoma wenyewe, kurudia kusudi ile neno la Mungu likae ndani yetu. Wakati mawazo ya udanganyifu yanapoingia, sisi tunajua kuizima na ile ngao yetu ya imani. Tunajua hapa si sawa. Boom, mshale unakuja, unagonga, unaanguka chini na sisi hatupati shida. Kwa hiyo sehemu hiyo ya Yakobo tuliyoisoma 1:5-8 ni moja ya muhimu sana, kwa sababu inatufundisha kwamba Mungu ni imara, yeye hatuhitaji kumtilia shaka. Tunaweza tukafanyia kazi sehemu hizi za mashaka yetu, na kama tuko kama wimbi, tunaweza tukajifunza pale tunahitaji kufanyia kazi. Kwa hiyo tutasoma katika Marko sura ya 4, Marko sura ya 4 na mstari wa 35 hadi 40, sehemu ndefu kidogo. Kwa hiyo ngoja tuipate hapa. 35 hadi 40. 35 hadi 40. Ni sehemu ambapo Yesu anatuliza dhoruba. Siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Na kama umekuwa baharini, umesafiri baharini katika mashua, na mawimbi ni makubwa kiasi kwamba unajua maji yanaingia, ni mtihani. Mimi nimewahi kufanya mara chache na ninajua hapo hata mtu ambaye anajua kuogelea anakaa na wasiwasi. Nawe mwenyewe alikuwa hapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mlikuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Imani inaweza ikatuliza hata bahari. Inaweza ikabadilisha mazingira ya hali ya hewa. Na hapa Yesu anaonyesha kwamba kuna nguvu katika ile, kwa sababu yeye ni muumbaji na sisi tumeumbwa kiasili, wewe na mimi tumeumbwa kuwa mfano wake. Tuliambiwa kwamba tuwe waangalizi wa dunia hii. Ndio ilikuwa ni kazi ya Adamu. Sasa mambo yakaharibika, lakini Yesu alipokufa msalabani, aliporudisha hali ya uumbaji katika ile hali ya asili, na hiyo ni jambo ambayo Wakristo wengi tunashindwa kuielewa na kuipokea vizuri sana. Wakati wa Kristo kufa msalabani, yeye alirejesha hali halisi ya uumbaji kwa wale wanaompokea na kumwamini. Ndio maana kuna uponyaji. Ndio maana miujiza yanaweza yakafanyika wakati tunamwomba Mungu. Ndio maana imani inafanya kazi. Na hiyo ni kitu ambayo ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa mno, lakini mengi, hata makanisa mengi hawaielewi hivyo, kwa sababu ingeleta mabadiliko makubwa sana katika Ukristo. Na hata mimi ninajaribu kuielewa, lakini bado ni kazi. Lakini kuna kitu pale ilifanyika ni kubwa kuliko jinsi wewe na mimi tunavyoweza kuelewa. Katika Marko 7, tuende Marko 7, Marko 7 na mstari wa 6 na 7 inasema hivi: akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nawe, nao wanaiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hiyo neno ni neno ambayo unajua sisi wanadamu tunapoanza kuingiza mashaka ndani ya mafundisho ya Mungu, tunaanza kusema labda Mungu hapendi kuponya, labda tatizo hili, yani tuseme zile sababu tunazozitoa wakati tunaona kwamba neno la Mungu haiendani na jinsi sisi tunavyoishi. Hiyo ni kuishi maisha ambayo ni ya mdomo tu, moyo wako haiko pamoja na Mungu. Na labda hiyo inawezekana ikawa nzito kusikia. Na cha msingi hapo ni kwamba wewe na mimi, Ukristo wetu ni safari. Tunaanza tukiwa wachanga na tunatakiwa kukua katika imani yetu, katika kuwa kiroho, kuwa kiimani, au tuseme kujua kuwa kiukristo. Na wakati mwingine, at least mimi katika maisha yangu mimi nimeona imekuwa ni hivyo kwamba kuna wakati ni kama vile ninakuwa, halafu ni kama mambo yana flat out, kama tambarale kidogo. Wakati mwingine ninashuka, halafu ninapanda. Ni kama vile kuna milima, kuna mabonde, kuna tambarale katika maisha yangu ya Kikristo pia. Kuna Wakristo ambayo ni kama vile wanaokoka halafu ni tambarale tupu mpaka wanakufa. Kuna watu wamo ndani ya makanisa wamekuwa Wakristo miaka mingi sana, lakini ni kama kiroho hawajakuwa, imani yao ni hivi hivi tu. Haleluya, Bwana asifiwe tunaposalimiana, lakini si kwamba maisha yao ya Kikristo yanafanya kazi kama maisha ya Kikristo. Na kusudi ya Mungu sio kwamba tuwe hivyo. Basi wengine wako hivyo, lakini sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba tunaanza sehemu, tunaanza safari, halafu tunakuwa, kisha tunakomaa katika imani. Ndiyo kusudi la Mungu. Na kukomaa katika imani ni vitu hivi vyote ambayo Mungu ameahidi katika Biblia, vio vinafanya kazi katika maisha yetu. Na mwanzo mara nyingi ni mdogo. Hata kazi ya imani, hata mambo yote ya kiroho inaanza kidogo, tunapoanza kuitumia inakuwa. Kwa hiyo wewe pale ulipo, unakumbuka kama umepitia somo ya ufuasi, unajua inabidi uanze pale ulipo. Huwezi ukaanza kwa mtu mwingine. Kama anakuja mtu mchungaji au mhubiri, anahubiri, anakuambia unatakiwa kuwa hivi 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 hivi, hata kozi kama hii unaweza ukasema haya madai, mbona mimi hata sijafikia hata tone ya mambo haya unayoongea. Unaanza pale ulipo, halafu unaanza kufikiria mimi nifanye nini kusudi mimi niongezeke katika imani, mimi nikuwe kiroho, nifanye nini? Halafu unaanza kuifanyia kazi, na utakuta kweli ukipima leo na ukipima mwaka kesho, mwaka kesho kutwa au siku zingine mbele, utaona kuna tofauti katika safari yako. Moja kwa moja inakuwa ni hivyo. Tukisoma wa Timotheo wa pili, hapo Paulo anaongea juu ya hali itakavyokuwa siku za mwisho. Timotheo wa pili mstari wa sura ya 3 na mstari wa 5 inasema hivi. Ya tunaweza tukaanza hata katika tunaweza tukaanza kusoma kutoka mstari wa kwanza, sio mbaya. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, waliona utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizingo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna. Kwa kifupi, neno hili linaeleza kwamba siku zetu hizi au siku za mwisho, Biblia inaongea siku za mwisho tangu mwanzo. Agano Jipya inasema siku za mwisho, lakini ni kama vile hii ni hali ya dunia. Watu wanapenda kujiendeleza zaidi kuliko kufikiria Mungu anataka nini ndani ya maisha yao. Hiyo ni kawaida sana. Lakini sehemu nyingine ambayo hasa inahusika na hiyo imani ni kwamba watu wanakuja kanisani, watu wanaishi kwa nje ni kama vile ni watu ambayo wanaishi maisha ya Kikristo, lakini wanakana nguvu, yani ni kama hawaoni sababu ya kujiingiza na kutumia nguvu zilizopo ndani ya neno la Mungu. Kwa mfano, mambo ya imani, eneo lote la imani linahusika na imani, wao hawaoni kwamba wanahitaji kwa sababu tayari wanayo mali, wana kazi, wana mambo mengi ambayo wamejitafutia wenyewe. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kutafuta vitu hivi. Lakini neno la Mungu inasema kwamba wanaishi katika udanganyifu. Mungu na neno la Mungu linatuambia kuna ahadi nyingi ndani ya Biblia na inasema kwamba mtafuteni hayo kwanza, mtafute Mungu kwanza, halafu mengine yanakuja nyuma yake. Na kwa kweli sisi ambayo tumejitoa kwa kazi ya Mungu katika maisha yetu, hatukosi. Mimi hapa nyumbani mimi sikosi, ninakaa vizuri, nina gari nzuri, nina pikipiki, ninaishi maisha mazuri, ingawa ukiangalia kazi ninayofanya wakati sifundishi mambo kama hayo, ninaendesha gari ya abiria. Sio kazi ya heshima kubwa sana, at least hapa Sweden ni kazi ya kawaida tu, mshahara ni wa kawaida tu, lakini nikiangalia maisha nilionayo si ya kawaida. Mungu ananibariki mno na ninamwamini Mungu kunibariki katika maisha yangu, kwa sababu nimetafuta kujua neno la Mungu linasemaje juu yangu, na hiyo imani imeanza kufanya kazi ndani yangu kiasi kwamba sihitaji kuwa na wasiwasi sana juu ya kula, juu ya kukaa. Ninajua Mungu hayo atayashughulikia. Unaona? Kwa hiyo maisha yangu yanakuwa mazuri, ingawa mimi si mtafutaji wa kupata cheo fulani kazini. Hiyo mimi nimeshaiacha kwa sababu ninajua sitaweza kufuata cheo kazini kama nitaweza kuendelea na kazi hii. Itabidi nifanye kazi katika level ya mtu wa kawaida, halafu ndio nitaweza kufanya hii kazi. Lakini pamoja na hayo, ninaona Mungu ananibariki na ninaona kwamba maisha yangu ni mazuri mno. Ninamwomba Mungu wakati ninaumwa, ninamwomba Mungu, ninapona. Wakati labda ninakosa fedha mwezi fulani, ninamwomba Mungu na kwa muujiza fulani mambo yanajipa. Kwa hiyo ni ajabu kuona, na hasa kwa upande wa uchumi, mimi nilistruggle sana, na nafikiri nimewahi kuongea juu ya hiyo katika somo hata ya ufuasi. Mimi nilistruggle sana muda mrefu sana, mpaka ikatua ndani yangu kwamba kweli Mungu anapenda kunibariki kwa upande wa uchumi, na sihitaji kuogopa. Ninajua kwamba ahadi za Mungu ziko pale kwa ajili yangu. Na ajabu ni kwamba Mungu ni kama vile, nahisi ni kama vile alinipa wazo. Mara nyingi tunasema Mungu aliniambia, lakini nilipata wazo kwamba hii ilikuwa ni kama mwezi wa 10 mwaka juzi, na nikapata wazo kwamba mwaka ujao mambo yote ya uchumi itabadilika. Unaona, nikaanza hivyo, na ile wazo ilinisaidia Kwa sababu ile wazo ilipoingia nikaanza kujenga tegemeo. Unaona hiyo wazo, Mungu alinipa hiyo wazo. Nikaanza kujenga tegemeo. Mwezi wa kwanza unaingia, buu, gari yangu inaharibika. Na sikuwa na hata tone ya kuitengeneza. Nikasema, hapo sasa. Ulisema mwaka huu mambo yatabadilika, na ndo sasa balaa moja, moja kali sana inaingia. Labda niseme kwamba ni mwaka 2016 ilikuwa hiyo wazo liliingia, na 2017 ndo mambo haya yakatokea. Lakini kwa vile nilikuwa na ahadi ya Mungu, kwa imani nilijua ameniahidi kwamba mwaka huu 2017 maisha yangu kwa upande wa uchumi itabadilika kabisa. Mimi sikukata tamaa. Nikaanza kuangalia, nikamwomba Mungu nionyeshe nifanye nini. Akanionyesha njia za kufanya. Nikaweza kutengeneza gari yangu na nikaanza kuweka fedha benki kama akiba kwa ajili ya matatizo kama yale. Mwaka sasa hivi ni 2018. Hiyo 2017 ikawa ni mwaka mmoja ambaye nilishangaa sana kwa upande wa kiuchumi, na inaendelea mpaka sasa hivi. Kila mwezi kuna mabaki. Wakati nimelipa kila kitu kuna mabaki. Na ninaweza nikawekeza, ninaweza nikatoa kwa kazi ya Mungu zaidi kuliko nilivyoweza kutoa zamani. Na ninaweza nikawekeza. Sasa hivi kitu kikiharibika au nikihitaji kitu, kuna account ya benki ambayo mimi na check, ninalipa tu. Sihitaji hata kufikiria. Na imekuwa hivyo, ni ajabu sana. Kwa sababu imani sasa hivi ninayo kwamba Mungu kwa upande wa uchumi ananibariki na sihitaji hata kuogopa. Unaona, ni kitu ambayo kinakuja na kinapotua ndani yako, hapo sasa hali inabadilika. Na ndio hiyo tunasema imani itokayo ndani ya neno la Mungu. Unapojifunza juu ya Mungu, unapoelewa yukoje, halafu hayo mawazo yanapoingia ndani yako, kwanza unaanza kusema, Mungu ananitakia mema kweli. Halafu unakaa pamoja naye na unaweza ukapata kama mimi pale nilipopata wazo kwamba mwaka kesho mambo yatabadilika. Na si angeniambia hata mwezi wa 10 pale pale mambo yatabadilika. Na ajabu ni kwamba ninaweza nikwambia kwa mazingira ya nje ilikuwa ni maajabu sana, kwa sababu nilibadilisha kazi, nikachukua ajira sehemu nyingine, nikashuka kimshahara. Lakini pamoja na kushuka kimshahara bado fedha zilikuwa ni nyingi zaidi. Halafu ilipita mpaka mwezi wa 8 nafikiri, nikapata ofa ya kazi nyingine ambaye pia ni mojawapo ya wema wa Mungu. Nilipigiwa simu, kuna kampuni walisema tunataka kuanza kuendesha kwetu. Nikasema sawa, labda sasa walikataa, hawakukubali nikatae. Kwanza nilikataa, nikasema nimepata hii kazi na inanitosha na ninaipenda. Nikasema hapana, tutakuongezea mshahara, tutakupa likizo wiki 6 ambapo kawaida ni 5 hapa kwetu, na hata schedule ya kazi utaweza kuweka mwenyewe. Bana, walinipa ofa. Mwisho nikasema sasa hapa nimeshindwa kukataa. Na kutokana na ile schedule sasa hivi ninaweza nikafanya kazi sehemu mbili na uchumi wangu ni mzuri kwa kweli. Unaona, pamoja na kwamba nina free time ya kuweza kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo Mungu ni mwema, lakini imani inapotua unategemea kwamba Mungu ataseti mambo yako na utaona mabadiliko kweli. Kwa hiyo Mungu ni mvumilivu sana na imani iliyo ndogo kama inapenda kukua. Kwa hiyo kama wewe una struggle, unajua mimi nimekuwa Mkristo tangu nilipokuwa mtoto. Nakumbuka niliokoka au nilimwomba kaka yangu aniombee nilipokuwa na miaka 5. Na mimi sasa hivi nina 57 mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka, nimekuwa Mkristo miaka mingi sana. Lakini hilo jambo lilitua mwaka juzi tu kwangu. Unaona? Sasa unasema, huyu mtu wa miaka hizo, ndio, si kwamba sikumwamini Mungu, sio kwamba, lakini kwa upande wa uchumi wangu pamekuwa na tatizo katika imani yangu. Na hapo hiyo ilibadilika. Na Mungu ni mvumilivu sana na mambo yetu. Anatuvumilia sana tukiwa na nia ya kujifunza na kupiga hatua katika imani yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza namna ya kukuza imani ndani ya maisha yetu na kugundua ni wapi ambapo Tuna udhaifu katika imani yetu. Unaona, unapogundua hapo kuna tatizo, omba Mungu akuonyeshe. Tafuta kujua juu ya hiyo eneo katika maisha yako. Halafu anza, mwisho itatua tu, itatua. Kama imetoa kwangu, itatua hata kwako. Na hii ni ushuhuda ya watu ambayo tunaweza kusema ni watu ambayo wanaishi kwa imani sana. Wapo ambayo wanafundisha sana juu ya mambo hayo. Na wanaonyesha katika maisha yao kwamba kweli wakati inatua, baada ya muda fulani utakuta eneo hili sasa, na hili sasa limeingia katika sehemu ya imani, sasa eneo hili na eneo hili. Unajua kuna mambo mengi ndani ya maisha yetu, maeneo mbalimbali ya kimaisha ambayo unaweza ukawa unaamini sana hapa, lakini huku huamini sana. Kwa hiyo mwisho utakuta maisha yako yote yanakuwa ya imani. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kufikiri. Tunaendelea na somo, lakini fikiria hayo mambo ambayo nimeyaongea sasa hivi kabla ya kufungua hata kipindi kingine. Jaribu kufikiria wapi, vipi wewe ni wimbi ambayo unaenda huku na huku, au wewe unamtilia Mungu mashaka? Ni wapi ambayo unahitaji kufanya? Anza hiyo kazi yako ya kuweza kujenga imani kusudi maisha yako yaboreke, kwa sababu ndio kusudi lenyewe ni kwamba wewe upate faida na ulimwengu upate faida, watu wapate faida kutokana na imani yako.